Mume wangu, lakini nahitaji nikwambie kitu. Kusema ukweli, siku hizi umebadilika sana. Umebadilika sana mume wangu. Mimi lazima tu ukweli nikwambie. Sijazoea kukuona hivi. Hebu fikiria, hauna hata wiki moja tokea umeanza kazi, lakini tabia yako imebadilika. Nikikusemesha, yani kunijibu tu unafikiria. Kweli mume wangu, wewe unaona uko sahihi kweli? Unakosea sana mume wangu, hata kama ni kazi. Mimi sasa nina miaka 5 nafanya kazi, lakini ushawahi kuona na mimi nimebadilika? Sasa kipi kinachokufanya uwe hivyo mume wangu? Naomba unisamehe kama nitakukwaza, lakini nahitaji nikuulize. Siwezi kukaa naumia wakati wewe upo.
Umeanza mke wangu, tafadhali. Kwani mimi sifahamu umuhimu wako kwangu? Nafahamu fika wewe ni kila kitu maishani mwangu. Naanzaje kukufanyia hivyo? Mke wangu, wewe ndiye umesababisha nimepata kazi hii. Siwezi nikaanza kukudharau kwa sababu bila wewe sasa hivi ningekuwa nipo nipo tu sina kazi. Kwa hiyo, kwa hicho unachokizungumza, sidhani kama upo sahihi mke wangu. Mimi nakupenda sana na ikitokea nimefanya hivyo, naomba nilaaniwe kabisa kwa sababu siwezi kumsaliti mtu aliyenisaidia kwa kila kitu, kipenda roho changu. Kwa hiyo mke wangu, mimi nadhani ni hofu yako tu, lakini mimi ninakupenda sana. Na yote ya yote, sasa hivi ni muda wa kazi mke wangu, unachelewa kazini na mimi nachelewa. Kwa hiyo tutazungumza baadaye, lakini mimi
Lakini mume wangu, mimi sijasema unanisaliti, nimesema tu kwa sasa umebadilika, utakuwa umenielewa vibaya. Mimi sijamaanisha hivyo kabisa. Unajua mimi nakuwa najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya sana mimi. Kuna wakati hata nikikuomba kitu, unakuwa ni mgumu sana. Ni tofauti kabisa na mwanzo. Ni hayo tu mume wangu, basi acha tuwahi kazini.
Basi sawa mke wangu, ni kweli, ni kweli kabisa. Wacha tuwai kazini, lakini naomba nikudhihirishie kuwa ninakupenda sana kipenzi changu. Yaani nakuomba kabisa usiwe na wasiwasi wala usinitilie mashaka mimi kipenzi chako. Yaani mke wangu, ninavyokupenda, hata mambo ya kukusaliti huwa siyawazi kabisa. Na ikitokea nimefanya hivyo, naomba uniombee dua yoyote unayohisi wewe. Lakini ukweli ni kwamba mimi ninakupenda sana kipenzi changu. Kwa hiyo wacha tuwai kazini. Sawa mke wangu.
Najua mume wangu, basi sawa, twende kazini kipenzi. Mama, lakini nakuomba nikuambie kitu. Nimefanya kazi kama mlivyoniagiza. Yule mwanaume kwa sasa ananipenda sana mimi kuliko hata mke wake. Chochote nitakachomwambia anafanya. Kwa hiyo, na mimi nahitaji niwaombe kitu. Sitaki mfanyie kitu kibaya. Sitaki kabisa mfanyie kitu kibaya. Naomba utaniambia kazi yote ile nifanye, lakini sio kumdhuru yule mwanaume. Sawa mama? Naomba kabisa tuelewane mapema kabisa ili tuendelee kufanya kazi. Tofauti na hivyo, kwa kweli mimi sitakuwa tayari kuendelea kufanya kazi yako. Nadhani mama tumeelewana.
Naomba usinipande kichwani. Tulikwambia kabisa tena mapema, tukakwambia mfanye yule mwanaume akupende na sio umpende wewe. Sasa kama unataka kwenda kinyume na sisi, mwanangu, nitasahau kama nilikuzaa. Inatakiwa ufate oda yetu sisi, tunataka nini na sio wewe unataka nini. Nadhani tumeelewana. Usianze kabisa kunipandishia hapa mimi kibesi. Wewe ni mwanangu na wewe ndio mlisi wangu mimi. Ikitokea leo nimekufa, wewe ndio utakayelisi.
Mama, kumbuka kazi yenu bila mimi hamwezi mkafanikisha. Na nyinyi mtakuwa mnisikilize mimi, kwani mimi sina haki ya kupenda? Ninampenda yule mwanaume mama. Lazima nikwambie, ninampenda sana. Chonde chonde, nitafanya vyote ila sio kumdhuru yule mwanaume.
Hapo nimekupa kionjo tu mwanangu, sihitaji nikuumize. Wewe ni kipenzi changu, sitaki unikwaze, sitaki nikukwaze. Naomba tusikilizane.
Yule mwanaume baadaye tutakuwa tuna kazi naye kubwa sana, tunamhitaji sana, na sio kwamba wewe ndio mhitaji. Mwanangu, chonde chonde, usije ukampenda yule mwanaume hata kwa bahati mbaya. Nakwambia, na sihitaji nije nirudie hili swala. Fanya vyote, lakini usimpende. Mwacha akupende yeye, mwacha aumie yeye.
Nimekuelewa mama yangu, japo utakuwa hujanitendea haki. Hata mimi pia nina maamuzi yangu. Nina haki ya kupenda mama. Isitoshe, mama, mimi unanifosi tu. Natamani hata baba yangu angekuwepo. Natamani sana baba yangu angekuwepo. Usingenifanyia hivi mimi. Halo mpenzi wangu, habari yako?
Ni nzuri tu kipenzi changu, lakini mbona unaongea kwa unyonge sana? Umepatwa na nini? Au unaumwa? Hembu niambie kipenzi.
Mpenzi wangu, mimi najisikia vibaya sana. Tafadhali, nahitaji nikuone sasa hivi. Kuna jambo nahitaji tuzungumze tafadhali. Njoo. Au uko na mke wako?
Hapana kipenzi, nipo mwenyewe. Huyo mwanamke unayemzungumzia simtamani hata kumuona. Kwa hiyo hata leo sijaonana naye, na mpaka muda huu nipo mwenyewe tu.
Basi sawa, mimi nakusubiria na maongezi na wewe. Afadhali amekubali. Naomba tuanzie kwanza hapa kabla hajaenda kazini. Kusema kweli nampenda, sihitaji kumzuru. Mama ndio amenilazimisha nimpigie simu. Sijajua tu mamangu ana mpango gani. Na hata hajaniambia kwa nini nimuite. Yaani sielewi. Sielewi kabisa. Endapo mama atamzuru, nitakachomfanyia Mungu ndo anayejua. Nitasahau kama naye alinizaa, kama alivyoniambia yeye. Na mimi nitafanya hivyo hivyo. Kama uwezo na mimi ninao.